Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Hapa ni bandari ya Dar es Salaam. Iwe jua iwe mvua, kazi inaendelea mtazamaji, na kama ambavyo unashuhudia unafahamu ya kwamba tayari behewa 6 kati ya 30 ambazo zinatokea nchini Ujerumani zimekwisha fika hapa bandari ya Dar es Salaam. Niko na mhandisi Kelvin Kimario kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Engineer, Watanzania wanafahamu ya kwamba haya ni 6 yametangulia, tayari inafahamika hivyo. Lakini tunajua idadi yake ni 30 kwa maana ya mkataba wa ununuzi wa vifaa hivi na vichwa viwili. Hii inafanya idadi ya mabehewa ambayo yamesalia kule Ujerumani ni 24, sivyo?
Sahihi kabisa. Yako mabehewa 24 yaliyoko Ujerumani na vichwa viwili, ambapo tunatarajia kupata kichwa kimoja, tunatarajia kukipata hapa mapema sana mwezi wa 7, Mungu akijalia tutapata hicho kichwa kimoja.
Mtazamaji, baadaye tutakwenda ndani ya behewa hizi kutazama kile ambacho kinapatikana humo. Mengi mazuri utayaona mtazamaji. Karibu.
Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Na mtazamaji, ili kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mabehewa haya, naungana na hapa na mhandisi Kelvin Kimario. Yeye anatoka shirika la Reli Tanzania TRC, idara ya uhandisi mitambo. Anafahamu moja ama mawili kuhusiana na hiki ambacho tuko nacho hapa tayari. Mhandisi, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kazi iendelee.
Ndio tunaona kama hivi kazi inaendelea. Yaliahidiwa lakini sasa yametimia. Mara baada ya kushuhudia zoezi la ushushaji, sasa tuko ndani ya behewa lenyewe. Huu ndio muonekano wake. Hebu tupitishe kwenye sifa za behewa lenyewe, tukianzia huku ndani. Kitu gani hasa ambacho kinalitofautisha behewa hili na vile ambavyo tumezoea kuviona?
Kikubwa yalizingatia standard za kule Ulaya na yametengenezwa kwa kisasa kabisa kama unavyoona ni ya ghorofa, na hata kwa wenzetu ambao wamepata fursa ya kutembelea Ujerumani ndio yanatumika kule. Kwa hiyo ukija kwenye masuala ya usalama, kwenye masuala kama just in case ikitokea labda swala la moto, labda materials zilizotumika sio material ambazo zinashika moto kiurahisi, na vyoo vile ni vyoo vya kisasa, na zaidi tunajua wenzetu wanazingatia sana masuala ya mazingira. Masuala ya mazingira tunazungumzia kwa mfano kama pollution, noise pollution. Kwa hizi behewa zimetengenezwa kwa kuzingatia vitu kama kelele zisizalishe kelele kubwa sana zikitembea, na zaidi comfort kwa yule abiria anayekuwa humu ndani. Hapo tunazungumzia vitu kama vya suspension systems. Unaweza ukaona humu ndani pia kuna sehemu za kunywea chai na vitu kama hivyo, kuna
Suspension system engineer, kwa mtu ambaye anatusikiliza, manake ni ile mifumo ya kuzuia mtikisiko, eh? Kama vile ambavyo tunavyozungumzia shock ups kwenye magari, sivyo?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Sawa. Tuzungumzie sasa uwezo. Tunajua ni behewa ambalo lina nafasi chini, lakini pia hapa juu kuna watu wengine wanaketi. Uwezo wa hili behewa linabeba watu wangapi ukilinganisha na mabehewa ambayo tumekuwa tukizoea?
Hili behewa lina uwezo wa kubeba abiria 140. Nikisema 140 simaanishi waliosimama, hapana, wote wamepata siti abiria 140. Tukilinganisha na haya mabasi yetu ya kisasa ni takriban mabasi matatu, maana yake basi moja linabeba abiria takriban 50. Kwa hiyo 140 ni kama mabasi matatu tuseme likitoka behewa moja.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, maana yake engineer, tukifunga treni ya behewa 8 hivi, maana yake tuna mabasi matatu mara 8, sivyo?
Sahihi kabisa, sahihi. Kwa hiyo tukiassume labda tunatoa mabehewa matatu, hatuna tofauti na mtu aliyetoa basi kama 8 hivi.
Sawa. Sawa sawa. Sasa tunajua kuna mabehewa ambayo yalitangulia yale kutoka nchini Korea. Yako tofauti kidogo na haya, lakini yote yanakwenda kutembea kwenye reli moja. Tunawezaje kuwa na aina hizi zote za mabehewa na mambo yakaenda sawa sawa kama ambavyo Watanzania wanatarajia?
Tunakuwa na standard kwanza, tunakuwa na standard ambapo kichwa ambacho kinaweza kikavuta behewa hili kinaweza kavuta mpaka behewa lile lingine. So hizi behewa utofauti wake ni kwamba zilikuwa zinatumika kwenye operation, zilitengenezwa kwa standard ya Ulaya, na sio standard tu, pia zina gharama kubwa sana ukilinganisha na zile behewa za kawaida zilizonunuliwa. Unaweza ukakuta gharama ya kununua behewa hili lenye gorofa jipya moja ukanunua mabehewa yale ya kawaida hata matatu. Wenzetu kule hawana AC, wanatumia heater zaidi kwenye mabehewa yao.
Kwa hiyo mojawapo ya maboresho waliofanya ni kuziwekea haya mabehewa mfumo wa AC. Kwa hiyo unaweza ukaona hata madirisha yenyewe hayafunguki unless chini ya matengenezo ndo madirisha haya yanafunguka, lakini kwenye operation za kila siku ni kama ilivyo ndege. Basically ni kama ndege, dirisha hazifunguki. Kwa maana hiyo huo ndo tofauti wake labda tuseme.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni ndani ya behewa, moja kati ya mabehewa 6 ambayo imekuja hapa nchini hivi sasa na tayari iko hapa Dar es Salaam. Hii ni kwa ajili yako wewe Mtanzania, kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza hapa engineer, unaona umaridadi huu, lakini pia kuna jambo moja ambalo huwezi kuliona, lakini ya kwamba malighafi ambazo zimetumika kutengeneza behewa hili zinalifanya behewa hili kuwa na uwezo wa kuepuka kushika moto kwa haraka. Ni moja kati ya sifa za kiusalama za behewa hili. Kutoka hapa Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Augustino Bulegea. Asante, kwa heri kwa sasa. Lakini kumbuka utapata taarifa zaidi kuhusiana na tukio rasmi la upokeaji wa mabehewa haya. Asante na kwa heri kwa sasa, kazi iendelee.
Reli yetu.